Karibu tena mtazamaji. Nitasoma jumbe kadhaa kabla hatujaendelea na mjadala wetu hii leo, kwa sababu tunajadili jinsi ya kuboresha uongozi hasa hapa nchini Kenya. Courtney Philip anasema viongozi kama hao wanafaa kuchukuliwa hatua kali na kufungwa kifungo cha maisha ili iwe funzo kwao. Jenerali Kachumbari anasema wananchi ndio wenye kulaumiwa, kushangilia wenye kutusi ni kama wataenda kukaanga hayo matusi. Dennis Onyancha anasema hawafai kuitwa viongozi tena, ni aibu kwa wananchi waliowachagua kama sauti yao. Moses Opoma, hao viongozi wafungwe maisha. Jack Mucheru anasema mtu ambaye hawezi kuongea kwa tafsida hafai kuwa kiongozi, anachochea na kuleta uhasama. Mafioso Madiang, naam, kidogo nitapita hiyo. George Kweyu anasema uchochezi, ufisadi yafaa wahusika wafungwe bila faini. Kenya Kona anasema wanafaa kuwa korokoroni pasipo huruma yoyote. Agri Ingutia, ujumbe ni kwa jamii zenye wanatoka zisijaribu kuwakemea na kuwaombea, na wajue tunajua wanayopanga kufanya. Sielewi unachomaanisha, lakini ni maoni yako. Joseph Mumo anasema ni kwa nini wanatoa hizo cheche? Kwa sababu tume husika haziwawezi, tume zipewe nguvu mwanzo. Labda ya mwisho, Martin Mwangi, ni aibu kubwa kuona kwamba wanasheria ama waliotukwa jukumu la kisheria hawawashughulikii viongozi kama hawa jinsi ifaavyo. Wanapaswa kuwa wote wamefungwa korokoroni. Saida, karibu sana.
Asante.
Wewe ni rais wa vijana katika kaunti ya Bomet.
Naam.
Labda kwa watazamaji barani Afrika ambao hawajui Bomet inapatikana wapi, anza kwa kitambulisho tu, tueleze Bomet ni wapi.
Bomet ni kaunti moja kati ya kaunti zilizo katika nchi ya Kenya na inapatikana katika bonde la Ufa. Naam.
Na hebu tueleze kwanza kabisa, unapowasikia viongozi kama hao wakitoa semi za uchochezi hadharani, unahisi vipi?
Nahisi vibaya sana na naona ni kama wanadhulumu haki za waliowapatia hiyo jukumu la kuongoza. Na wanafaa kuacha kuwa wakiongea vilivyo wala, wanafaa kuwa wasikuwa wakiongea hivyo katika mikutano zao hadharani. Hata wasipokuwa hadharani hawafai kuongea hivyo na wanafaa kuacha. Pia watu ambao waliowapatia hilo jukumu la kuwa viongozi wanafaa kuwa kanya sana, kwa sababu wana uwezo wote wa kuwatoa uongozini na wanafaa kufanya kazi kwa watu waliowapatia hizo jukumu za kuwa viongozi na waache kuongea sana. Inamaanisha hawafanyi kazi.
Na unapowaona hata magavana pale wakisimama kwenye jukwaa na kutoa matamshi matusi hadharani wakiwa wakijeli viongozi wenzao, ni nini ambacho kinaingia kwenye fikra zako kama kiongozi wa vijana?
Naona kana kwamba viongozi tumesahau jukumu letu na tumefuatilia sana kuwa tunaongea tu, kwa sababu inamaanisha kitambo uende jukwani na uanze kuongea katika lugha ambayo si ya tafsida, inamaanisha kwamba umesahau kwanza wewe ni kiongozi. Wamesahau mwenendo wao na lengo lao la kutaka kuchaguliwa. Na naona ni kama zile generations zinazofuata tunawakosea sana, kwa sababu kama viongozi hatufai kuwa tunaongea hivyo. Ndio.
Na si mara ya kwanza ambapo matamshi kama haya yametolewa hadharani. Labda tukirudi nyuma, hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, kabla ya machafuko kuzuka, viongozi wengi walisikika hadharani wakitoa semi za uchochezi, na umekuwa ndio mtindo sasa, kila wakati viongozi wanatoa semi za uchochezi na hakuna kikubwa ambacho kimeonekana kikifanyika dhidi yao. Je, wa viongozi ndio pekee wa kulaumiwa kwa mambo ambayo tunayashuhudia katika ulingo wa kisiasa?
Naweza sema ni viongozi wanafaa kulaumiwa kwa sababu la kwanza viongozi wetu ndio wanaounda sheria na ndio wa kwanza wanaovunja hizo sheria. Sasa hawajapatia uwezo mkubwa ama uwezo unaofaa zile bodi ambazo zinafaa kushughulikia jinsi ambavyo tunafaa kuongea. So la kwanza ni viongozi wetu wamevunja sheria ambazo wameunda. La pili, hawajapatia nguvu za kutosha zile mashirika ambazo zinafaa kuwakanya ama zinazowafaa kuwatia adabu baada ya kuongea vibaya. Kwa sababu utaangalia juzi mwingine aliongea vibaya, mwingine siku ya pili ameongea vilivyo. So unaangalia zile mashirika ambazo zinafaa kuwapatia, kuwakanya ama kuwakosoa, hawafanyi hiyo kazi, kwa sababu ukitaka kufanya kazi unasikia utachujwa ama utatolewa katika hiyo ofisi ambayo uko inayofaa kuwakosoa viongozi wetu. So ni viongozi wetu wamevunja sheria. La pili, hatujapatia nguvu za kutosha zile mashirika ambazo zinafaa kuwa zinawakosoa.
Naam, umesema kwamba hizi idara kama vile tume ya kukabiliana na mambo ya haki na ukiukaji wa haki za kimsingi katika jamii, kuna zile tume kama NCIC, wote unahisi kuwa wametekeleza wajibu wao ipasavyo?
Hawajatekeleza wajibu wao, na ni kwa sababu hawana nafasi ya kutekeleza na jinsi wanavyofanya. Kwa sababu ukiangalia shirika kama EACC, kuna wakati rais wetu alijaribu kutoa orodha ya watu ambao wametekeleza ufisadi katika nchi ya Kenya. Baada ya kufanya hivyo, unaangalia wao wenyewe wale maafisa wanaingililiwa na wale wabunge wetu. Ni kwa sababu wana nguvu ya kuwatoa ofisini. Sasa hawana hiyo nguvu ya kutekeleza jukumu zao.
Na kuna wengine hapa pia wanailaumu idara ya mahakama, wanasema kwamba haijatekeleza wajibu wao ipasavyo. Ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia viongozi wengine wanaongea vibaya, kisha wanasema wako na pesa hata za kwenda kujitetea kotini. Sasa koti ingefaa kuwa inatoa wakati mtu ameongea na lugha isiyo ya tafsida, wasipatiwe nafasi ya kutoa faini ya pesa zozote, kwa sababu ukiangalia viongozi wengi wanatumia pesa ambazo wako nazo kujiondoa katika hizo makosa zao. Yeah.
Na idara ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, afisi yake imetekeleza wajibu wake ipasavyo?
Si vile, na ni kwa sababu tu viongozi wetu ndio wanaopita mbele yao na kuwakanya maneno ya kupatia na hongo. Mtu akipatia milioni 2 ama milioni 3 anaona wacha nichukue hizi pesa nikose kufanya kazi yangu.
Karuth Mwangi anasema hatua za dharura zinahitajika kuchukuliwa dhidi ya viongozi hawa. Je, ni kwamba wanataka kuturejesha mwaka 2007 au nia yao ni nini? Gitagama Jose anasema hao viongozi wamekosea heshima neno kiongozi, yafaa waondolewe afisini kabisa. Clifford Otieno anasema mtu kama mimi, maoni yangu haitumiki kamwe cause judiciary ni kana kwamba haitekelezi wajibu wake ifaavyo. Mimi Mogeni anasema wameleta aibu kubwa katika siasa na utawala nchini Kenya. Tunahitaji viongozi ambao wanatoa huduma zao kwa wananchi bila kuwatenganisha. Vincent Nyangaresi anasema hatua za kisheria zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya viongozi hawa. Wakenya tunahitaji kuungana, kuletwa pamoja, si kutawanywa. Tom Nyazi wa Ng'ang'a anasema kosa la uchochezi liadhibiwe kwa kifungo cha maisha. Francis Kihara sasa anasema yeye naye tatizo ni kwamba ukabila unaingizwa katika masuala kama haya na ndiposa inakuwa vigumu kutatua shida kama hizi. Ni kweli ukabila unapowekwa mbele inakuwa kwamba ni tatizo.
Ukabila si tatizo vile, lakini ni ile mafikira zetu ambazo tunazo. Tukibadilisha fikira zetu kuhusu ukabila, tutaenda mbele na tutaacha kuangalia hizi shida tunazoona kama matamshi. La pili pia ni sisi wananchi ama wananchi waache kushangilia viongozi vile wanavyoongea vile. Ukiangalia kuna video imechezwa hapa, ukiangalia Governor Kabogo vile alivyoongea, ukasikia watu wakamshangilia. Sasa pia wananchi wanafaa kuwa wakiacha kushangilia watu wakiongea katika lugha isiyofaa.
Labda pia anachomaanisha ni kwamba mara nyingi hatua za kisheria zinapochukuliwa dhidi ya viongozi hawa, utaona viongozi wengine wanatoka wanasema jamii yetu ndio inalengwa. Labda ndivyo wanamaanisha kwamba inakuwa kwamba si mtu aliyekosa, anasema wanaiweka kwamba ni jamii yetu inalengwa, ni mtu wetu anailengwa.
Yeah.
Imekuwa kwamba ndio mambo yanayotawala siasa za Kenya. Unahisi vipi maoni kuhusiana na maoni kama haya?
Ni kweli ukabila umechangia sana.
Kwa hivyo
Hata ukiangalia kuna wakati viongozi wakifanya makosa ama wakipatikana katika kosa lolote, unaangalia viongozi katika kabila analotoka wanajitokeza, wanaweka ukabila mbele, wanasahau kuna makosa imefanyika.
Kuna huyu aliyesema kwamba maoni yake anaona ni kama kupoteza wakati, hata akisema hakuna kitu kikubwa ambacho kitafanyika. Wakenya wengi wanaonekana ni kana kwamba wamekata tamaa, kwa sababu licha ya kilio chao kutolewa, wengi wao huhisi kuwa kinakuwa ni kama tone la maji kwenye jangwa, kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kufanywa dhidi ya viongozi hawa. Je, wewe kwa maoni yako unahisi kuna kitu ambacho kinaweza kufanywa dhidi ya viongozi hawa ama ni watu tu kupoteza wakati?
Kuna jambo linaloweza fanyika kuhusu hayo maneno. Si vizuri Wakenya wakate tamaa. Ni vizuri sasa sisi wenyewe tusingojee tena serikali ama rais ama wale walio ofisini kuchukua hatua. Ni vizuri sasa sisi tuchukue hatua, kwa sababu ikifika wakati wamekata tamaa, inamaanisha wamekasirika sana mpaka wanaangalia kweli hakuna kitu kinachofanyika. Sasa ni vizuri sasa kama wananchi wachukue hiyo hatua, lakini si wachukue hatua itakayofanya vita zitokeze ama vitu kama hivyo.
Labda kando, kabla hatujajadili masuala kuhusu kaunti ya Bomet, Chesokis kutoka Kapenguria anasema hao viongozi wafungwe kama Wakenya wengine. Na mwingine hapa anasema idara ya mahakama imeshindwa kukabiliana na matamshi ya chuki na uchochezi. Huyu ni John kutoka Nairobi. Shida ya Kenya ni kutojua wakati wa siasa na kuhudumia Wakenya. Huyu ni fundi wa Mahako kutoka Baragoi, Samburu County. Wanafaa wafunzwe adabu kali za kisheria. Huyu hajatupatia jina lake. Samuel kutoka Nakuru, wana tabia mbaya sana, wachukuliwe hatua kali za kisheria. Mwingine, inafaa waonyeshe mfano mzuri na wajue kwamba Wakenya tuko na amani sahihi na tunaomba amani iendelee milele. Huyo ni Mildred kutoka Kericho. Hao si viongozi, maana viongozi huunganisha si kutenganisha. Sheria iwakabili ifaavyo. Huyu ni Mos Meywa. Labda nisome ya mwisho. Bizubeda, kama kweli twafaa kuendelea kama nchi na kuonekana sawa mbele ya Mungu na sheria, hatua kali ichukuliwe dhidi ya hawa wachochezi na wahukumiwa miaka 30 hata zaidi, na kutakuwa na mienendo bora miongoni mwetu kama Wakenya. Labda nikuulize swali la mwisho, mwelekeo ni upi sasa kutoka hapa? Ndio wametoa semi za uchochezi, idara ya polisi imesema kwamba imeanzisha uchunguzi wake. Je, mwelekeo ni upi?
Ninavyoona mimi, serikali inafaa kuchukua hatua. Na nikisema serikali inamaanisha rais. Kwa sababu ukiangalia, ukisema wale walio ofisini na wale walio katika bunge hawachukui hatua yoyote. Sasa ni kwa rais achukue hiyo hatua, kwa sababu Wakenya wote wanamwangalia. Na vile vile Wakenya wachukue hatua, kwa sababu ni sisi tuliowapatia hiyo kazi, ama ni sisi tuliowapatia hiyo nguvu ya kuwa wabunge ama kuwa katika hizo ofisi.
Dickens anasema wanaoongea maneno ya chuki na uchochezi hawafai kuitwa viongozi. Sheria inafaa ifuatwe na kila mmoja, hata wale wanaozitengeneza hizo sheria. Na ni kweli wananchi wanaoshangilia wakiongea hayo matamshi ndio wanapaswa kulaumiwa. Huyu ni Nation Juma. Wabunge wanaozoea vile hakuna siku watafungwa, wamezoea vile kwamba hakuna siku watafungwa kama kwa maana wana pesa wanayo ya kuwatetea kotini. Huyu ni Mwalimu Alex kutoka Kericho. Na matamshi ya uchochezi, serikali na mahakama ni wakulaumiwa zaidi. Wafungwe maisha kama tunavyopiga debe wafisadi pia, tunavyopiga debe wafisadi pia wafungwe maisha, na tutaendelea vizuri kama taifa. Tutaendelea kuzisoma jumbe hizi mtazamaji, lakini sasa tuangazie matatizo ambayo yanakabili wenyeji katika kaunti ya Bomet anakotoka Bisaida. Tupate maoni yao, ni nini ambacho kinawatatiza. Tulipata maoni kutoka kwa viongozi vijana kuhusiana na shida ambazo zinawakumba na mambo ambayo wangetaka yafanywe. Tupate maoni hayo.
Jukumu langu mimi kwa president wetu bwana governor ni sijui ni plans gani ambazo unatuorganizia sisi kama mayouths wa Bomet juu tunasuffer sana, nikaa hata space yenyewe ambayo tunaweza jitolea kufanya kazi hatuna.
So ni ile tunakuomba tuangalilie sisi kama vijana sana wa Bomet, space ndio tunahitaji.
Tumechagua awe president wa youth, lakini kazi yake ya saa yenye anafanya ni kutembea tu, kufanya kampeni. Sijui kampeni anafanya ni ya nini. Tunataka tuulize, una mpango gani ya vijana, hasa watu wa bodaboda ni watu ni vijana. Tunataka tuulize saa hii kama president wetu tumechagua, mpango gani ametupangilia tuanze kufanya ni nini, kama president amepanga ya vijana.
Naam, ni maoni hayo kutoka kwa wawili hao kutoka kaunti ya Bomet. Mmoja wao anasema kwamba wamemchagua huyu rais, lakini kando na kampeni hakuna mipango ambayo wanajua ambayo ameiweka kuwasaidia vijana katika kaunti ya Bomet. Kuna marais wengine wa vijana katika kaunti nyingine 33. Je, wametoa huduma ambazo ulitarajia kutoka kwao au ungependa nini kifanyike ili kuboresha uongozi na kuwasaidia vijana katika kaunti ambako wewe mtazamaji unatizama KTN ukiwa? Tuchukue mapumziko ya dakika moja kisha tutarejea na mengi zaidi katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Karibu tena mtazamaji, leo tunaangazia maoni yako kuhusiana na semi za uchochezi ambazo zimenukuliwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wakiwemo magavana ambazo ama kweli hazijawaridhisha Wakenya wengi. Na maoni ambayo nazidi kuyapokea studioni kutoka kwenu ni kwamba hao watu wote washikwe na wafungwe bila kuzingatia ni wa mrengo gani. Sioni haja ya kufanya uchunguzi, tayari ushahidi iko ya kutosha katika vyombo vya habari. Huyu ni Francis Ndori kutoka Kangemi. Philip Lelei kutoka Kilifi County, Mariakani, inatafuta tujue viongozi walio bora kuliko wanaopiga vifua eti wana nguvu bure kabisa. Ochek Manase, hakuna tofauti kati ya wanasiasa wanaochochea na wale wanaoeneza uchochezi katika mtandao na kusambaza zile video za uchochezi. Yamin kutoka Mombasa anasema wafunguliwe mashtaka. Na mwingine hapa John kutoka Nairobi anasema shida ni mahakama. Mutunga ameshindwa kuongoza mahakama vilivyo. Mahakama imekuwa kimbilio la viongozi katili kwa sababu wana pesa. CJ ampisha mwingine atakayefanya kazi vizuri. Mwingine, Wakenya tumechoka na viongozi kama hawa na tutawatoa uchaguzi ujao. Huu ni Benson kutoka Mombasa. Tutaendelea kusoma hizi jumbe za wananchi ambao ama kweli wameghadhabika na jinsi uongozi unatolewa humu nchini. Na labda tukirejea kwako, kuna wale ambao vijana kutoka Bomet ambao hawajaridhika na utendakazi wako tangu ulipochaguliwa. Hawaelewi kazi yako ni nini na umewapangia nini. Labda tuanze hapo.
Labda tuanze kusema kwamba tulifanya uchaguzi karibu mwezi mmoja uliopita. Na la pili, tunafaa kuelewa kwamba jambo hili ama programu hili ni la kwanza katika Bomet County. Hatujawahi kuwa na uchaguzi kama huu wa vijana, hatujawahi kuwa na mpangilio kama huu wa vijana. Na la kwanza tuseme mwezi mmoja uliopita tumekuwa tukiweka mikakati ambazo zitatusaidia kufanya kazi. Huwezi tu amka siku moja useme unataka kufanya kazi, unataka kufanyia vijana kazi na hauna mikakati, hauna mipango, hauna pesa. So la kwanza tuliofanya na wenzangu tuliochaguliwa katika county kusimamia county mzima, tuko watano. Tuna mweka hazina, tuna president, tuna organizing secretary na deputy president. Tumekuwa tukishughulika kuweka mipango hizo. La kwanza tumetengeneza work plan ama mpango ambao tunataka kufanya kazi. La pili tumetengeneza bajeti. La tatu tuliita mkutano siku 4 zilizopita ili tuulize wale viongozi wengine wanaotoka katika wadi watuambie ni nini hasa vijana wanataka wafanyiwe katika hizo sehemu zao. Tukiangalia kama mimi ni rais katika kaunti, natoka Sotik, mwingine anatoka Chepalungu, mwingine anatoka Bomet East, Bomet Central. Kama rais siwezi jua wale walioishi Chepalungu wanataka kufanyiwa nini, wale wanaoishi Bomet East wanataka kufanyiwa nini. So ndo maana tuliwaita tukawauliza ili tuweke mikakati zetu zilingane na zile wanazotaka. Unaona hivyo? So tumekuwa tukishughulikia hiyo, lakini kila mara tukiitwa tufanyie vijana kazi ama hata jamii tunaenda kufanya.
Na Jumatano tutakuwa tunawakilisha hizo mipango zetu, bajeti yetu tunapatia executive ili waangalie waseme inafaa hivi, tuna hizi pesa katika kaunti, kwa sababu sisi wenyewe hatuna pesa. Programu ya Masicos haina pesa ya kuthibitisha, ama wamemaliza hiyo programu yao, walimaliza jana katika kaunti ya Bomet, hawana pesa za kutupatia. Sasa wale tunaowaangalia watupatie pesa ni kaunti ya Bomet, na kaunti ya Bomet haiwezi tupatia pesa ambazo hawana katika bajeti yao, na hawawezi tu wakaamka leo wakatupatia pesa ambazo hatujapangia tutafanyia vipi, tutafanyia nini vijana. Ndio maana tumekuwa tukiweka hizo mikakati na tukaita mkutano ili tuambie vijana wale wengine, hii ndio mipango tuko nayo. Hatuwezi amka leo tukapatia na pesa tu hivyo.
Kwa hivyo tayari mmezungumza na viongozi wa kaunti kuhusiana na mambo ambayo mngetaka kuyaleta katika kaunti ya Bomet, na wamesema nini kufikia sasa?
Kufikia sasa na nataka kusema kaunti ya Bomet imesema watatusaidia baada ya kuangalia na kusema tunazo hizi pesa. Ndio wana programu zao, wana mipango zao kuhusu vijana, lakini sasa kuna huu ama kuna hii program ya vijana, watataka kutupatia hizo pesa ndio tutumie sisi wenyewe kushughulikia vijana, na wamekubali.
Kwa hivyo mnadhamiria kupokea pesa ngapi? Mmewaeleza kwamba mnahitaji bajeti ya pesa ngapi kutimiza yale ambayo marekebisho ambayo mnataka kutekeleza katika kaunti ya Bomet?
Ile bajeti ambayo tumetengeneza inafaa kwenda mpaka mwezi wa Juni mwaka ujao, na katika kaunti wana pesa milioni 25 za kufanya ama za kutekeleza mipango za michezo. Wana milioni 25 ambazo wanataka kutekeleza maneno ya entrepreneurship ama biashara katika vijana, na wanazo milioni 25 ambazo wanataka kutekeleza maneno ya kushughulikia zile kusema capacity building ama kufunza vijana katika kaunti. Na hiyo ndio tumefuata kwa sababu hiyo ndio pesa iko kwa budget ya county government. Yeah.
Kuna wamesema kuwa wametoa hakikisho kwamba watawapatia hizo pesa.
Jumatano tutawapatia hiyo mipango na kila kitu, na naona kuna hakikisho tuseme 90% hakikisho kwamba watatupatia hizo pesa. Ndio.
Na labda ili tuweze kuelewa vizuri, katika kaunti kuna majukumu ambayo ama huduma ambazo zinapaswa kutolewa na serikali ya taifa, kuna huduma ambazo zinapaswa kutolewa na serikali za kaunti, na nyinyi sasa mmeingia katika ile picha na huduma ambazo mnapaswa kuzitoa katika kaunti. Je, tutatofautisha vipi mambo ambayo labda nyinyi kama vijana mnapaswa kuyashughulikia na kuyasimamia na mambo ambayo yanapaswa kusimamiwa kwa ukamilifu na kaunti na yale ambayo yanasimamiwa na serikali ya taifa?
Ni zile ninazosema kuhusu kaunti ya Bomet, ya kwanza wanafaa kushughulikia, waangalie kwamba wameimarisha maneno ya michezo katika vijana.
Kwa hivyo hayo ndio mnasukuma nyinyi kama vijana.
Tunasukuma sisi wenyewe. Na nilisahau kusema pia tumezungumza na waziri wa fedha katika kaunti, kwa sababu vijana wengi wanalia, wanasema hawana tenda, hawapati 30% ile government inafaa kupatia vijana. Na tumezungumza na waziri wa fedha na tutakamilisha hayo mazungumzo tarehe Ijumaa kuhusu zile pesa ambazo ama zile tenders vijana wanafaa kupewa. Na nataka kuhimiza vijana pia, kabla hatujaanza kutoa mkono wa kusema serikali haijafanya hivi, tunazo hizo kampuni ambazo serikali itaweza kutupatia hizo pesa 30%, ndio tuweze pia sisi kujumuika katika hizo pesa ambazo zimetengwa. So zile, turudi kwa swali lako, ni nini county inafaa kufanya kuhusu vijana? Nimesema maneno ya michezo, nimesema maneno ya biashara ndogo ndogo, small enterprises, na pia kutoa nafasi ama spaces zile ambazo vijana wanafaa kufanya hiyo biashara yao. Ndio.
Na swali langu labda niliulize tena kwa matamshi tofauti, ni majukumu gani ambayo mmetwikwa nyinyi kama vijana na viongozi katika kaunti ambayo iwapo hayatatekelezwa mtakuwa nyinyi ndio mnawajibika?
Tena
Ni majukumu yepi ambayo mmetwikwa kama viongozi wa kaunti?
Ni kama tuseme kaunti imetupatia hiyo jukumu la kwanza kuweka mipango ya jinsi pesa za vijana zinafaa kutumika.
La pili, tumepatiwa mipango ya kufuatilia tuone kwamba imefanyika hivyo. La tatu ni tuende sasa kwa vijana tuambie hivi ndivyo kaunti inasema na tunafaa kufanya hivyo ama tushughulikie ili hizo mipango za kaunti zifanyike. Ndio.
Na umetueleza kuwa mmekuwa mkifanya tathmini ya mambo ambayo vijana wanataka, labda katika wadi tofauti katika kaunti ya Bomet. Ni mambo gani ambayo wanayapa kipaumbele? Ni mambo gani ambayo wangetaka yashughulikiwe haraka iwezekanavyo?
La kwanza ni kuimarisha ama kuwapatia information, habari kuhusu zile programu kaunti wanazo.
Habari.
La pili, wapatiwe pia habari kuhusu zile vitu wanafaa kutekeleza kama vijana na kuwapatia habari ya zile opportunities zilizo katika county, katika national government and hata katika international level. La pili ni maneno ya entrepreneurship. Tunataka kuangalia vijana wanataka kufanya nini katika biashara. Kuna wale ambao wanataka kufanya kilimo biashara, kuna wale wanataka kufanya maneno ya kutuma pesa kama M-Pesa ama Equity Agent and hizo zote. Kuna pia vijana ambao wanataka kushughulikia maneno ya kufanya kujumuika na zile nafasi ambazo kaunti zimepeana. Hiyo iko chini ya entrepreneurship. Ya tatu, kuna maneno ya masomo. Na nataka kufurahia kwamba kusema tumefanya mchango kusaidia vijana ama wale wanaotoka katika zile familia hawajiwezi kuwapatia pesa, na tulianzia katika eneo la Bomet Central, Bomet Kati, kutengeneza ama kusanya pesa ya kuwasaidia. Pia tukiangazia maneno ya afya katika kaunti ya Bomet. Ukiangalia percentage ya ama asilimia ya HIV inayopanda katika kaunti ya Bomet imeongezeka sana, na wanaoathirika ni vijana. So tunataka kuangazia pia, tuangalie, tuwapatie zile habari zinazowasaidia ili waepukane nazo. Na pia ukiangalia maneno ya early pregnancies, vijana wengi sana ama wale wako umri ya chini ya 15 wanaathirika sana. Pia tunataka kuangalia tumewasaidia. Maneno ya michezo pia tunataka kuangazia, tuangalie tumewapatia wale vijana wanaotaka kushiriki katika michezo, katika kukimbia, tuwapatie pesa ambazo wanaweza tumia kununua uniform zao, wanunue viatu vya kucheza, waweze hata kupata mahali pa kuchezea. Na katika mpango wa kaunti wanajenga mahali pa kuchezea katika eneo la Bomet East ili vijana waimarike ama waendelezwe. Pia tunataka kuangazia, la mwisho kabisa, tunataka kuangazia jukumu la viongozi katika kuleta watu pamoja.
Naam, labda tusome maoni mengine kutoka kwa watazamaji kabla hatujaendelea, kwa sababu ningependa pia uzungumzie swala hilo. Unahisi ni kwa nini ambapo viongozi wengi hasa wanapotaka kuwachochea watu wanawalenga zaidi vijana, na tunaweza kudhibiti vipi hali hiyo? Beja Kalimbo anasema hawa watu unasema kwamba wanahitajika kuwa korokoroni, wote wakamatwe na wapelekwe korokoroni kwa kuwachochea wananchi. Na mwingine Julius kutoka Biafra Nairobi anasema kama hao wanasema hayo wanasema hadharani, je, ya sirini ni yapi? Yale wanayosema kwa siri kweli hawafai kabisa kuwa viongozi. Ingekuwa ni mwananchi wa kawaida wakati huu angekuwa ameshakamatwa. Shida iko katika afisi ya mkuu wa mashtaka. Uchunguzi upi mambo yaonekana wazi. Huyu ni John kutoka Thika. Quinta kutoka Nakuru. Viongozi hapa Kenya ni lifestyle. Hii ni mbinu ya kuvuruga amani ili wapate platform ya kuibia Wakenya vizuri. Judiciary iko kwa mfuko, nothing will be done. Ni kelele tu tunapiga. Swali kuu ni unapomsikia mwana wa jirani yako akitusi, ujue mzazi wake yuaunga mkono. Kwa hivyo rais wa Kenya na kiongozi wa upinzani pia wana maswali chungu nzima ya kujibu. Unapochochea kabila lako au kuwarushia makombola wengine, Hiyo haijakamilika. Labda mwingine hapa anasema nakubaliana na Gavana Ruto, maanake wawakilishi wa wadi wanaonekana kuwa na hisia ya kibinafsi kwa kuwa wanafaa kutumikia sisi raia, si kupimana nguvu venye tuliona kwenye JKL wiki iliyopita. Huyu ni Haron kutoka Eastleigh. Wakenya kweli wamekasirika sana. Je, ni vipi ambavyo tunaweza kudhibiti hali ikizingatiwa hali ilivyo kwa sasa? Baadhi ya wale ambao hushiriki maandamano, hushiriki ghasia, baadhi yao huwa ni vijana na viongozi wanatumia fursa hii kuwachochea hata zaidi. Je, hali inaweza kudhibitiwa vipi?
La kwanza tuseme vijana ndio wanaotumika sana kutekeleza ama kutekeleza zile mambo yasiyokuwa nzuri. Na ni kwa sababu, la kwanza ni kwa sababu hawana, wengi wao hawana kazi ya kufanya, hawajapatiwa kazi ile kuandikwa kazi. La pili, hawajapatiwa pesa wafanye ama waanzishe biashara zao. Jinsi ambavyo serikali inasema kuna pesa zimetengwa katika ili vijana watumie. Vijana wetu sana sana hawana kazi, wamekaa tu. Na ni kwa sababu hawajapatiwa pesa, hawajapatiwa kazi, na wanaangalia ni kama wako wamechanganyikiwa kiasi. Ndivyo ukiangalia wakipewa pesa kidogo wanachukua hizo pesa na wanatekeleza zile jukumu wanazoambiwa.
Na Charles Kirui anasema kwamba walemavu katika kaunti ya Bomet wamesahaulika. Hapa anasema viongozi wao hawajatoa huduma ambazo zinahitajika. Sijui kama mna mpango ambayo mmeweka ya kuwasaidia vijana na watu walemavu katika kaunti ya Bomet. Labda nisome ya mwisho kwa sababu muda umetupatia kisogo. Eric Ojenge anasema sheria inafaa ifanywe kwa upande wote wa upinzani na serikali. Sisemi hivi kwa sababu Alado aliongea na tuko na jinsi alichukuliwa mbio mbio, na Kabogo aliongea na wakasema uchunguzi inafanyika. Je, hatua za dharura zinahitajika kufanywa. Tusingoje damu imwagike, hawa viongozi wawekwe ndani, watengwe na raia, na kama ikiwezekana Mutunga ambiwe wa Kenya ni kwa nini haiwezekani. Kenya ikiraruka atajitenga na maovu haya. Huyu ni Sami Musembi. Shukran sana Saida kwa kufika katika jukwaa la KTN. Naam, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mtazamaji, nasema shukran sana kwa maoni yako na kwa kuchangia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha kipindi hiki cha leo cha Jukwaa la KTN. Natumai kwamba wahusika katika sekta mbalimbali wamesikia kilio chako na labda watachukua hatua kudhibiti hali kabla ya maji hayajazidi unga. Mtazamaji, nimekuwa wako Zubeida Koome, tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Lakini usiende mbali, kwani Alimanzu namuona tayari yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema.